Nilishtuka sana kuona namba ya Mamba imeseviwa vile kwenye simu ya dereva Chidi. Nikawa nimeganda, nimepigwa na ubaridi, sijui cha kufanya. Mkono wangu nilioshika simu ukawa unatetemeka. Dereva Chidi akaniuliza, shemeji, vipi kwani? Nikashusha pumzi kukusanya nguvu. Nikamuuliza, kivipi mwenye hii namba anakuwa kiboko ya Kingo? Dereva akaniambia, ah, huyu ni rafiki yake wa karibu sana, ni rafiki yake wa siku nyingi mno, ndio maana nimemsevu kiboko ya Kingo. Yule dereva alivyonijibu vile, nikasimama kutoka kwenye kiti nilipokuwa nimekaa, nikamsogelea, nikamwambia nina miaka 10 kwenye ndoa na mume wangu, hata siku moja sijawahi kumsikia akimtaja huyu mtu, wala sijawahi kumuona hapa nyumbani. Hapo unaona kuna urafiki. Nisikilize shemeji, mimi sio mtoto mdogo. Kuna kitu unajaribu kunificha, lakini kabla hujanificha unatakiwa ujiulize kwa nini nilikuita wewe hapa na nikakuomba simu. Yule dereva akabaki kimya, huku anakwepesha kwepesha macho yake, hataki kunitazama usoni. Nikamwambia, sikia Chidi, Kingo ni mume wangu, namjua vizuri sana, mpaka nimefikia hatua ya kukuita na kukuomba simu yako. Jua kuna vitu tayari navijua, ndio maana nikakuita. Nilikuita hapa ili kutaka kupata msaada wa maelezo kutoka kwako, sababu najua ninachohitaji kufahamu wewe unakijua. Dereva akawa ameendelea kuwa kimya, hana anachozungumza. Simu yake nilikuwa bado nimeishika mimi. Nikaingia kwenye upande wa message kwenye simu yake ili kuangalia kama ninaweza kupata taarifa yoyote. Kuangalia message, nikakuta kuna message moja tu ambayo ilikuwa imetumwa na namba ambayo ilikuwa imeseviwa kiboko ya Kingo. Message ilikuwa ikisomeka, niletee go down huyo mtuhumiwa wangu. Nikaangalia muda ambao ile message ilitumwa, nikaona ilikuwa ni jana jioni. Nikamuuliza Chidi, wewe huyu uliyemsevu kiboko ya Kingo mnafahamiana vipi? Yule dereva akasema, mimi nafahamiana naye kama rafiki wa boss Kingo, lakini sina mazoea naye. Nikamuuliza, kwa hiyo ukimtoa Kingo hakuna mazingira mengine yoyote ambayo unafahamiana na huyu mtu? Yule dereva akasema hapana. Nikamwambia kuna message alikutumia jana jioni, hii hapa inasomeka, niletee go down huyo mtuhumiwa wangu. Sasa swali langu ni nani ni mtuhumiwa ambaye ulitakiwa umpeleke go down, na kwa nini ameitwa mtuhumiwa? Dereva akabaki kimya, hana cha kujibu. Moyoni mwangu kuna mawazo yakawa yananijia kuhusu uhusiano uliopo kati ya mume wangu na Mamba, lakini nikawa sitaki yakae kichwani mwangu kwa kuwa sikutaka yawe hivyo nilivyokuwa nikiwaza. Yule dereva akaendelea kukaa kimya. Nikamwambia Chidi, huna jibu la swali nililokuuliza? Chidi akaniambia, shemeji, mimi ni dereva tu, vitu vingine muulize mwenyewe boss Kingo. Nikamwambia Chidi, mimi najua kila kitu, nimekuita wewe ili kuthibitisha ninachojua na kuuliza kwa mara ya mwisho. Kama hutonijibu sawa, nitakuruhusu uondoke. Kingo na huyu mtu wanafahamiana vipi? Dereva akabaki kimya, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa bila kujibu kitu. Nikamwambia, ukimya wako unamaanisha hujui kitu, si ndio? Dereva akaendelea kubaki kimya. Nikachukua ile simu yake nikampa, nikamwambia sawa, shika simu yako, unaweza kwenda, ila baadaye usije ukanilaumu. Yule dereva akashtuka kidogo baada ya mimi kumwambia vile. Akaniuliza, sasa kwani mimi kosa langu nini shemeji? Nikamwambia, wewe si umesema hujui kitu? Sawa, simu yako hiyo, wewe nenda, halafu ndiyo utanijua mimi mdengereko ubabani au umamani. Yule dereva akasema, shemeji, sikia, mimi ni dereva tu, Kingo ni bosi wangu, hapo mimi kosa langu nini? Nikamwambia huna kosa, si ndio maana nimekuambia wewe nenda zako. Akaniambia hapana shemeji, mimi siwezi kwenda, siwezi kuondoka wakati ushasema, baadaye nisije nikakulaumu. Nikamwambia sikia, kama huwezi kwenda basi nieleze unachojua, kama hakuna unachojua basi nenda. Yule dereva akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, Kisha akaniambia, shemeji, kiukweli hawa watu hata mimi siwaelewi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hawa watu huwa wanakutana kila baada ya siku 6, lazima wakutane, na makutano yao yanakuwa ya siri sana, hakuna yoyote anayejua huku kukutana kwao zaidi yangu mimi na dereva wa huyu jamaa. Huwa wanakutania godown kwa huyu jamaa. Jamaa ni mfanyabiashara wa vipodozi, ana magodauni yake kule mtaa wa viwandani. Siku zote wakihitaji kukutana, basi Boskingo ananiambia nimpeleke kwenye godown, au mara nyingi Boskingo akiwa anasafiri lazima wasafiri wote. Hicho ndicho ninachojua. Zaidi ya hapa hakuna ninachojua. Nikamwambia, kwa unavyoona huu ukaribu wao wa kila baada ya siku 6, unadhani kuna nini kinaendelea? Yule dereva akasema, hapo sasa kwa kweli sijui. Nilichokueleza ndicho ninachokijua shemeji. Nikamwambia Chidi, na kuuliza kwa mara ya mwisho, una uhakika hujui au unajibu tu sababu ya uoga wa kunieleza ukweli? Yule dereva akabaki kimya. Baada ya sekunde kadhaa akasema, shemeji, haya niliyokueleza yanatosha. Tafadhali sana naomba usinitaje, sababu ukinitaja hawa watu wataniua. Wakijua mimi ndiyo nimekwambia lazima wataniua. Nikamuuliza, sasa kama hujui chochote kuhusu huu ukaribu wao, kwa nini unasema wakijua umenieleza haya ulionieleza watakuua? Yule dereva akabaki kimya. Nikainua simu yangu nikamwambia, sikia, ni wewe na dereva wa huyu jamaa ndio mnajua kukutana kwa hawa watu wawili. Mimi nakujua wewe, dereva wa huyu jamaa simjui. Sasa kama wewe hutonieleza basi sawa, mimi nitajua cha kufanya. Dereva akaniambia, shemeji, da, nakueleza hili jambo, lakini shemeji, hapana bwana, acha mimi niende, siwezi kukueleza. Nikamwambia okay, sawa, nenda. Yule dereva akainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akapiga hatua kuondoka. Baada ya hatua mbili akasimama, akaniambia, shemeji, najua hili jambo litakuumiza, lakini nakuomba usinitaje wala usinidhuru. Kiukweli hawa jamaa inavyoonekana wana uhusiano wa kimapenzi, ila mpaka sasa sijajua nani shoga nani mwanaume. Moyo wangu ukapoa, nikajiambia nilichokuwa napambana nacho kisikae kichwani mwangu ndio kilichokuja kutokea. Nikamwambia Chidi, subiri nakuja. Nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu, nikaingia nikachukua milioni 1 kati ya zile 3 alizonipa mume wangu. Nikatoka nikampa Chidi, nikamwambia najua umefanya jambo la ujasiri sana na umefanya sababu ya uoga. Shika hii na kuahidi hata siku moja sitokutaja. Yule dereva akaniambia naomba usinitaje, haina hata haja ya kunipa hii pesa. Shemeji, mimi ukiniahidi tu hutonitaja inatosha, hii pesa baki nayo. Nikamwambia nimekuahidi sitokutaja na hii pesa chukua. Basi yule dereva akasitasita, mwisho akaipokea ile pesa. Alivyoipokea nikamwambia kuwa na amani, sitokutaja, na ukisikia wamejua basi jua mimi ndiyo nimekutaja na kuruhusu fanya chochote. Yule dereva akasema sawa, akapiga hatua akaondoka. Kitendo cha dereva kutoka tu, nikajikuta mwili wangu wote umeishiwa na nguvu ghafla, na machozi yakawa yananibubujika kutoka machoni mwangu. Nikajiuliza, ina maana Mamba na mume wangu ni mtu na bwana wake? Yaani hawa wanaume ambao wote nalala nao, kuna mmoja kati yao ni mke mwenzangu. Nikawa nahisi nina kitu kimenikaa kooni, kinauma, donge la uchungu na hasira. Nikajiuliza, sasa nani atakuwa shoga, mume wangu au Mamba? Nikajiambia, Mungu, hili mbona zito sana, mbona siliwezi hili, litaniua, sitoweza kulibeba hili. Nikajiuliza nifanye nini? Nikawa sina jibu. Nikajiuliza, au ni malipo ya kumsaliti mume wangu ndio Mungu ameamua kunilipa? Nikajiambia, lakini hapana, Haiwezekani Mungu anilipe kwa namna hii. Vipi kama mume wangu ndiyo shoga? Nikajiambia, e Mungu Baba, nistiri katika hili. Nikawa nimekaa pale sebuleni kwangu huku sijui cha kufanya. Kichwa changu kimejaa, yani kimekuwa kizito, macho yanatokwa na machozi mfululizo. Nikaishika simu yangu nikaiangalia, nikajiuliza nimpigie nani, angalau anaweza hata kunisaidia kulibeba hili. Lakini nikajiambia hapana, kwa jinsi lilivyo zito, hili si jambo la kushare na mtu. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikasema hapa siwezi. Nikainuka nikaingia chumbani kwangu, nikabadilisha nguo, nikachukua pochi yangu, nikachukua simu, nika request Bolt kuelekea kanisani. Nikajiambia kwa jinsi ninavyojisikia, kanisani ndiyo sehemu pekee ambayo kwa hali nilionayo itanipa nguvu. Nikawa najiona mimi ni mkosefu sana, mkosefu ambaye nimekosewa na niliyemkosea mara elfu zaidi. Kiukweli taarifa ile ya kuwa mume wangu na Mamba wana mahusiano ya kimapenzi na kuwa mmoja kati yao ni shoga na mwingine ndiyo bwana, ikawa imeathiri moyo wangu na ubongo wangu. Hisia zangu zilisimama na ufahamu wangu ulisimama pia, yani nikawa sijielewi kabisa. Basi Bolt ikaja ikanichukua ikanipeleka kanisani. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa saa 6 mchana. Nikaingia ndani ya kanisa. Kulikuwa na msiba, ilikuwa ni misa ya msiba, ilikuwa ikiendelea mule kanisani, lakini watu hawakuwa wengi. Walikuwa wamekaa kutoka mbele mpaka nusu ya kanisa. Kwa hiyo mabenchi ya kuanzia nusu ya kanisa kuja mpaka nyuma ya kanisa yalikuwa matupu. Nikapiga hatua nikakaa kwenye benchi la pili kulia, ukitoka mlango wa kuingilia. Nikasogea mpaka ukutani kabisa, nikapiga magoti, nikaanza kulia. Kiukweli sikujua hata pa kuanzia kumuomba Mungu, sababu nilikuwa najiona ni mkosefu, ninahitaji msaada. Nikawa nalia tu, natokwa na machozi. Nilikuwa nimepiga magoti, nimefumba macho, huku viganja vyangu vyote viwili nimevikutanisha mbele ya uso wangu ili kuanza kuomba. Nikajiambia Mungu pekee ndiye anaweza kunivusha katika hili. Basi nikaanza kuongea na Mungu wangu. Nikamwambia, e Mungu Baba, Baba Mwenyezi, Baba wa viumbe wote, mimi ni mja wako mkosefu. Najua sina haki ya kuja mbele yako kushtaki wala kulaumu kwa hili. Baba, mimi pia nina yangu ya kulaumiwa. Najua wewe unayajua yote kwa utukufu wako. Baba, hili ni zito sana, zito kuliko uwezo wangu wa kuhimili mambo. Sijaja mbele yako kushtaki wala kulalamika. Nimekuja Baba, naomba unipe nguvu ya kulibeba hili, nguvu ya kulivaa hili kutokana na jinsi lilivyo. Naamini hakuna wa kunipa haya isipokuwa wewe. Kama ulivyonikutanisha na mume wangu, naomba unionyeshe upande wa maisha yake ambao ameuficha na unipe uwezo wa kuubeba. Najua mimi pia nina upande wangu niliouficha na umenistiri kwa muda mrefu bila kunidhalilisha Baba. Nashukuru kwa hili, lakini kwa sasa naomba nionyeshe kweli, tena kweli iliyo kweli kabisa kuhusu hili. Nikashindwa kuendelea kuomba, nikabaki kimya huku machozi yakinibubujika kwa wingi, nikiwa nimeendelea kupiga magoti, huku viganja vyangu vya mikono vikiendelea kuwa mbele ya uso wangu. Ghafla nikahisi kama nimeshikwa bega. Nikafumbua macho, nikageuka kuangalia ni nani. Kugeuka nikashtuka kumuona Mamba akiwa amekaa kwenye benchi pembeni yangu. Akaniuliza, vipi, unafahamiana na Arnold Ndiso? Nikamuuliza, Arnold Ndiso? Akaniambia ndiyo, huyu jamaa aliyefariki. Au haupo msibani wewe? Nikamwambia hapana, simfahamu, mimi sipo msibani, nipo tu kwenye maombi yangu binafsi. Moyoni nikajiuliza, Hii ina maana gani au ina ishara gani? Namaliza tu kupeleka maombi yangu kwa Mungu wangu, ananikutanisha na Mamba. Nikamuuliza, wewe upo msibani? Akaniambia ndiyo, mimi nipo msibani, ndiyo nimefika muda sio mrefu. Wakati napita nimekuona, nikashtuka sana kukuona unalia, nikajua aliyekufa ni ndugu yako. Nikamwambia hapana. Akaniambia basi sawa, samahani sana kwa kukukatisha na swala yako, endelea. Nikamwambia okay. Mamba akapiga hatua akaondoka. Mimi nikaendelea kukaa pale kwenye benchi la kanisa. Watu wa msibani wakaendelea na misa mpaka wakamaliza, wakaondoka. Ndio na mimi nikatoka nikarudi nyumbani kwangu. Niliporudi nikawa nipo tu chumbani kwangu nawaza, kichwa changu bado ni kizito sana, moyo wangu mzito pia. Nikajiuliza sasa nianzie wapi? Nikajiambia kikubwa ni kujua kuwa kati ya hawa wanaume wawili ni nani shoga na ni nani bwana. Moyoni nikajiambia, lakini kwa huduma ya tendo anayonipa Mamba anaweza kuwa shoga kweli? Nikajiambia lakini dunia ipo pabaya sana, chochote kinaweza kuwa. Nikajiambia kubwa kabisa la kuanza nalo ni hili la kujua nani kati ya hawa wanaume wawili ni shoga na nani ndiyo bwana. Kuanzia hapo nitajua nini cha kufanya. Swali lililofuata lilikuwa ni najuaje hilo? Nalijuaje hilo jambo? Nikatafakari sana njia nyepesi ya kunifanya niweze kujua nani ni shoga na nani ni bwana, lakini nikashindwa kupata jibu. Nikajiambia acha nianze kufuatilia vizuri vitu vya mume wangu ambavyo vipo pale chumbani, sababu inawezekana simjui vizuri mume wangu, pamoja na kwamba nimeishi naye miaka yote 10. Nikajiambia hivi vitu vinaweza kunipa taarifa au kiashiria chochote kikanisaidia. Basi nikainuka kutoka kitandani nilipokuwa nimekaa, nikaelekea kwenye mabegi ya mume wangu. Mume wangu anapenda sana mabegi ya ngozi, yale yenye mkanda mmoja ambayo huwa anayavaa begani kukatisha kifuani. Anayo ya kila rangi. Mara nyingi hupenda kumechi mabegi yale na viatu na mikanda ya suruali. Basi nikaanza kupakua begi moja baada ya jingine. Nikapekua mpaka yakabaki mabegi mawili ili kukamilisha mabegi yote. Simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni mume wangu. Nikaipokea nikaweka sikioni. Nikasikia sauti yake nzito ikiita, Mama Junior. Nikamjibu naam mume wangu. Akaniambia na kujulisha kuwa nimefika salama na nimeshafika hoteli. Mungu akipenda nitatoka huku kesho mchana na jioni nitakuwa hapo nyumbani. Nikamwambia sawa, pole na safari. Akaniambia asante mke wangu, nilitaka kukujulisha hilo tu. Nikamwambia sawa, asante kwa kunijulisha mume wangu. Akaniambia sawa, uwe na siku njema. Nikamwambia wewe pia. Basi akakata simu. Kiukweli baada ya kusikia sauti yake, moyo wangu ukawa unaenda mbio. Mawazo yakarudi tena. Nikajiuliza, hivi vipi kama Baba Junior ndiyo shoga? Nikajikuta tu machozi yameanza kunitoka. Nikachukua begi nikaendelea kusachi, kukagua ili kuangalia kama naweza kukuta chochote. Nikapekua ile mabegi, likabaki begi moja. Nikalichukua lile begi la mwisho. Wakati naingiza mkono kupekua begi la mwisho, nikakuta kikaratasi kidogo cheupe ambacho kilikuwa kimeandikwa majina matano. Kwa jinsi yale majina yalivyokuwa yameandikwa na yalivyokuwa yanaonekana, ni kama majina ya dawa hivi. Nikajiuliza, kwa siku za hivi karibuni sikumbuki mara ya mwisho mume wangu kuumwa ilikuwa lini. Basi nikajiambia hiki kikaratasi kinaweza kuwa na msaada wowote katika ninachokitafuta. Nikajiambia kwa hali ilivyo hakuna kudharau kitu, acha nikiweke, nitakifuatilia zaidi baadaye. Basi nikahamia kwenye draw ya mume wangu, nikapekua sana kwenye draw, sikukuta chochote zaidi ya makaratasi makaratasi tu. Nikasogeza nguo kabatini, nikapekua, Hapakuwa na kitu chochote. Nikahamia kwenye makoti ya suti, nikasachi mifuko yote ya makoti ya suti ya mume wangu, sikukuta kitu. Basi nikarudisha kila kitu kama kilivyokuwa, kisha nikarudi kukaa kitandani. Hoi, nimechoka. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Nikafungua drawer ya kitanda ya upande wa kulia, upande ambao mara nyingi mume wangu hupenda kulala. Kufungua nikakuta dari na funguo ya gari ya mume wangu. Nikatoa ile dari nikaifungua. Ilikuwa ni dari iliyoandikwa mambo ya mume wangu, na mengi yalikuwa ni mambo ya vikao na ratiba zake mbalimbali za kazini. Nikasoma sana ile dari kuanzia mwanzo mpaka tarehe ambayo ilikuwa ni ya siku ile. Baada ya kusoma ndiyo nikagundua maneno aliyonieleza dereva Chidi ni ya kweli, sababu niliona kwenye diary kila baada ya siku 6 imeandikwa meeting with chief, meeting with chief. Basi nikafunga ile diary, nikajiambia ina maana mume wangu kila baada ya siku 6 anaonja penzi la mwanaume mwenzie, iwe yeye ndiyo bwana au yeye ndiyo shoga. Nikajiambia katika kitu Baba Junior amefanikiwa kukificha ni huu upande mchafu wa maisha yake. Nikajikuta natokwa tu na machozi. Nikauangalia ule funguo wa gari, nikajiambia acha niende kwenye gari, naweza kukuta kitu. Basi nikapiga hatua, nikatoka nje, nikaelekea parking kwenye gari. Nikafungua gari, nikaingia ndani ya gari, nikaanza kuangalia vitu mule ndani ya gari. Nikafungua kwenye drawer kwenye dashboard, kulikuwa na makaratasi mengi sana, mengi yakiwa ni risiti za supermarket na za petrol station. Nikapekua sana kwenye gari, sikukuta kitu. Nikafungua buti, nikaenda kwenye buti kuangalia. Kwenye buti nikakuta mfuko, ulikuwa ni mfuko mdogo wenye jina la kampuni ya dry cleaner. Nikaangalia ndani ya ule mfuko, nikakuta kuna boxer 6 zimekunjwa kama vile zilitoka kufuliwa huko dry cleaner. Zile boxer sizijui na wala sikumbuki kama nimeshawahi kumuona mume wangu akiwa amezivaa. Nikajiuliza hizi boxer ni za nani? Ni boxer za mume wangu? Na kama ni zake huwa anazivalia wapi? Mbona sijawahi kumuona akiwa amezivaa hata siku moja? Nikajiuliza au ni boxer za Mamba? Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Nikajiambia bado kuna kazi kubwa sana katika kulifuatilia hili jambo. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Nikafunga buti, nikafunga gari, nikarudi zangu ndani. Nikakaa, nikajiambia kwa jinsi mambo yalivyo, natakiwa kufuatilia pia upande wa Mamba. Nikajiuliza kwa Mamba namna ya kufuatilia ni moja tu, ni kwenda kukutana naye yeye mwenyewe. Ila ubaya ni kwamba siwezi kukutana na Mamba bila kushiriki naye tendo. Tumeshazoea, hatukutani, ni lazima tushiriki tendo, sababu hicho ndio kitu pekee kilichokuwa kinatuunganisha mimi na Mamba. Kwa wakati ule, jinsi nilivyokuwa najisikia moyoni, sikuwa tayari kushiriki tendo na Mamba. Nikajiambia sasa nitawezaje kuchunguza upande wa Mamba bila kukutana naye? Nikawa natafakari nitawezaje kulifanya hili. Nikatafakari sana bila kupata jibu. Wakati naendelea kutafakari, nikakumbuka kuwa kuna ile karatasi ambayo niliikuta kwenye moja kati ya mabegi ya mume wangu. Ile karatasi iliyo na majina kama ya dawa. Nikachukua ile karatasi nikaiangalia. Nikaiangalia kwa mara nyingine na kusoma vizuri yale majina. Nikajiambia hizi ni dawa. Sasa kama ni dawa, ni dawa za nini? Nikajiambia ngoja nizigugo, nitaona. Nikachukua simu nikagugo yale majina yote ya zile dawa. Kuyagugo nikashtuka sana kuona yale majina yote matano ni majina ya vilainishi ambavyo hutumika kwenye kulawitiana. Mwili wangu ukaniishia nguvu. Nikajiambia Mungu wangu. Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Nikajiambia hapana, sitoweza kuendelea kuvumilia na kulifuatilia hili jambo kwa njia ndefu. Litanitesa, linaweza hata kuniua. Nikachukua simu yangu, nikatuma message iliyokuwa ikisomeka: Nikwambie kitu. Kisha nikaituma kwa mume wangu na kwa Mamba. Baada ya sekunde kadhaa simu yangu ikaingia message mbili, moja kutoka kwa mume wangu na nyingine kutoka kwa Mamba. Ya mume wangu ilikuwa ikisomeka tell me my love, tell me my love, na ya Mamba ilikuwa ikisomeka niambie. Nikaandika message ya kuwajibu wote wawili. Nikaandika message iliyokuwa ikisomeka, naomba usinishangae wala usinifikirie vibaya, ila najishangaa tu na hamu sana ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Nitaomba unifanyie hivyo. Nikaituma ile message kwa wote wawili. Nikajiambia majibu ya hii message kutoka kwa kila mmoja ndiyo yatanipa jibu nani shoga na nani bwana. Baada ya sekunde kadhaa, ukapita muda mrefu kidogo bila yoyote kati yao kujibu ile message. Nikawa nimeshikilia simu mkononi nikisubiri majibu yao kwa hamu. Baada ya muda ikaingia message kwenye simu yangu. Nikainua mkono wangu nikatoa lock kwenye simu. Kabla sijamaliza kutoa lock, ikaingia message nyingine. Kuangalia ilikuwa ni message moja kutoka kwa Mamba na nyingine kutoka kwa mume wangu.